No one knows tomorrow. Wahenga, bado mna ufalme wenu mkubwa kwenye moja za tawala za kifalme hapa duniani. Na kwa heshima yenu hatutoweza kusahau maneno yenu ambayo mengi yametufundisha na kutuelekeza uelekeo mpana wa dunia. Kwenye msemo wa hapo juu walikuwa wanamaanisha kuwa hakuna hata mmoja aijuaye kesho yake. Na ukichunguza kwa makini ni kweli, kwani mpaka kwenye karne hii ambayo imejaa mambo mengi ya sayansi na teknolojia, hakuna aliyewahi kuhisi wala kujua kesho yake ipoje. Na hakuna hata aliyejaribu kufanya utafiti katika hili. Wapo watu wengi sana ambao walikata tamaa katika safari zao za maisha na kujikuta wanaangukia kwenye ndoto ambazo hazikuwepo, na wengine wakilazimika kushawishiwa kuingia kwenye sehemu ambazo hawakuzitarajia.
Olivier Renard, the sporting director in Montreal. That corner in towards the back post where the downward header re-establishes Montreal's two-goal lead as Victor Wanyama scores. From the set piece, Wanyama heads home. Montreal 3.
The Birdman. Hili ni jina la utani alilopewa kijana kutoka katikati ya jiji la Nairobi nchini Kenya, ambaye hakuwahi kufikiria kuwa atakuja kuwa mchezaji mkubwa kutoka nchini Kenya ambaye ataimbwa na kundi kubwa la mashabiki na hatimaye kwenda kukipiga katika nchi ya Malkia Elizabeth huko Uingereza. Victor Mugubi Wanyama ni jina ambalo limetajwa sana na watangazaji wa soka kwenye ligi kuu nchini Uingereza, wakati huo akikipiga na klabu ya Southampton na baadaye timu ya Tottenham Hotspur. Usiku wa tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 1991, Mr and Mrs Wanyama walibahatika kumpata nyota ambaye amekuja kuwa nembo kubwa sana kwenye medani za soka nchini Kenya na hata Afrika Mashariki kwa ujumla, kwani ndiye mchezaji wa kwanza kutoka Mashariki ya Afrika kwenda kukipiga kwenye ligi pendwa na inayofuatiliwa sana duniani. Hii si nyingine ni EPL. Japokuwa alitangulia kaka yake MC Donald Mariga kwenda kucheza kwenye nchi ya Sweden katika klabu ya Helsingborg, lakini hakuwahi kuwa nyota anayetajwa sana kumpita Wanyama, kwa kuwa Wanyama alicheza ligi pendwa ya EPL. Kijana ambaye alifukuzwa shule kwa kukosa fedha za malipo, yaani ada, na kujikuta akitamani kuingia kwenye vikundi vya uhalifu huko nchini Kenya ili tu kujipatia kipato, na aliishia kufukuzwa tu na maafisa wa polisi wa jiji la Nairobi bila mafanikio yoyote. Mawazo ya kuingia kwenye kabumbu aliyapata kwa kumtazama Mfaransa mtukutu ambaye aliyekuwa akikipiga na vijana wa The Gunners, timu ya Arsenal, yaani Patrick Vieira, na kaka yake Mariga alipoamua kumshawishi aache mambo ya uhalifu na acheze mpira. Kwa vile alikuwa na mwili uliojengeka, basi alijifananisha na kiungo huyo na hatimaye akaingia kwenye mpira. Wanyama alijiunga na kituo cha kukuzia vipaji cha JMJ Youth Academy kwa miaka 3 na baadaye akajiunga na AFC Leopards na baadaye alijiunga na timu aliyokuwa akicheza kaka yake, yaani timu ya Helsingborg. Baada ya hapo milango yake ikaanza kufunguka na kuanza kuchanja mbuga kwenye vilabu mbalimbali vikubwa kama Celtic ambayo alicheza kuanzia mwaka 2011 mpaka 2013. Na baada ya hapo alihamia kwenye ligi ya ndoto zake na kujiunga na Southampton mnamo mwaka 2013 mpaka 2016 alipotakiwa na vijana kutoka London, timu ya Tottenham ambayo alidumu hapo mpaka 2020.
Back to Camacho. Wanyama wearing the captain's armband. Over to Lappalainen. Across the box in Montreal.
Na kwa sasa mwamba huyu yuko huko anachezea timu ya CF Montreal. Wahenga, kunyweni soda, mimi nitalipa popote pale mlipo. Na tambueni tu tunaishi na misemo yenu milele. Imeandaliwa na Mkemia, mimi ni Sabrina Omari. Kweli za Soka.